Milioni 227 ya mwaka 2007. Kama ilikuwa ni hela ninayozungumzia ningekuta leo tunaongelea mimi na milioni labda bilioni karibu mbili, bilioni karibu 5.
Leo hii tunaye mfanyabiashara kutokea hapa mkoani Arusha anayefahamika kwa jina la Patrick Swai, ambaye ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao walizua gumzo sana kwenye ziara za mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, na hii ni baada ya kuzidai halmashauri mbili. Halmashauri moja ya Monduli anaidai kiasi cha fedha shilingi milioni 227 ambazo alikuwa anasambaza vifaa vya ujenzi, lakini hapa katika jiji la Arusha anadai milioni 132 na jumla ya fedha zote ambazo anadai mpaka hivi sasa ni milioni 359. Mkuu wa mkoa alitoa siku tatu mfanyabiashara huyu alipwe, na hii ni baada ya kushindwa kulipwa fedha hizo kwa muda wa miaka 18. Ile hali yeye anasema na nyaraka zote, lakini anadai wakati mkuu wa mkoa alipowabana watumishi wa halmashauri walidai hawana nyaraka. Sasa tunaye hapa Bwana Patrick Swai.
Mwandishi, nashukuru, mimi niko salama. Mimi jina langu naitwa Patrick Swai, ni mfanya biashara. Pia nina kampuni ya kusupply material ya ujenzi na kujenga, naitwa God's Enterprises Company Limited. Yeah. Ni kweli ninadai kiasi cha fedha hizo kwa muda mrefu. Monduli, halmashauri ya Monduli ilifanya kazi ya ujenzi wa madarasa mwaka 2007, na halmashauri ya jiji la Arusha nimefanya kazi ya kusupply material kwenye kata tatu, Olmoti, Olasiti na Elerai. Kwa sasa hivi tangu mwaka 2022 kwa mpaka sasa nao hawajanilipa kiasi cha fedha, kwa maana ya halmashauri ya jiji la Arusha na Monduli. Kila ninavyoendelea kudai walikuwa wananiambia watanilipa, watanilipa, watanilipa. Hata halmashauri ya jiji la Arusha pia ni utaratibu ni huo, lakini wengi wakawa wanasema kwamba mara document hawazioni, mara imepanda, imeshuka, imekaa, sintafahamu. Lakini mimi document zote ninazo kwa halmashauri ya Monduli, na document zote, nyaraka zote ninazo, na halmashauri ya jiji la Arusha document zote ninazo. Sasa ukitaka kudai pesa unaambia peleka originals. Sasa mimi original naipata wapi wakati tayari original nimewapa wao ili mimi nibaki na copy? Kwa hiyo imekuwa kama ndio sehemu yao ya kutokea hapo.
Na hizi fedha umedai kwa muda gani? Tukianzia na halmashauri ya wilaya ya Monduli
Halmashauri ya Monduli kwa sasa hivi ni miaka 18 tangu 2007. Ndio. Monduli nadai milioni 227.8. Ndio.
na hapa katika jiji la Arusha.
Hapa katika jiji la Arusha nadai milioni 132 na pointi.
Okay. Sasa ilikuwaje ukapata nafasi ya kuzungumza mbele ya mkuu wa mkoa Paul Makonda, na yeye alikusaidia vipi kuhakikisha kwamba sasa hizo fedha zako unazipata?
Kwanza mi kwa kawaida kabisa nimshukuru kwanza Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye anatetea haki za wanyonge. Lakini pili nimshukuru mama kwa kumteua mkuu wa mkoa Bwana Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mtu ambaye amekuja kwa aina yake kwa kuona madhaifu makubwa ya watu jinsi ambavyo wananyanyaswa, wanateswa, hasa wale wafanyabiashara ambao wanaweza kuwekeza. Kama mimi nimesaidia shule leo, shule mtoto miaka 18, hela imelala, sielewi ninalipwa ama nafanywa nini. Leo ameifufua, imekuwa deni ambayo ninategemea kwenda kulipwa. Kwa hiyo amekuwa ni mtetezi wa wanyonge kwa kweli kwa Makonda, Mungu ambariki sana. Mheshimiwa Makonda alisema hataki kukaa kwenye mji, kwenye mkoa wenye udhalimu mwingi wa kutesa watu. Na kama mtu amefanya kazi apewe haki yake, na kama hajafanya kazi basi hicho alichokuwa mnakiona kimefanyika, nani amekifanya sasa? Kwa sababu kama ni majengo ya shule yapo yanaonekana. Leo ukasema una document na maana hilo jengo la nani? Basi akasema je, huyu mkandarasi akang'oe na akasome material yake, au akang'oe bati, au akang'oe akachukue sementi. Kitu kama kwa kweli tunamshukuru Makonda. Mimi binafsi ninamshukuru, mimi na familia yangu Namshukuru sana Makonda, naona ni mkombozi wa wanyonge.
Okay, matumaini ya kupata hizo milioni 359 yapo.
Kwa vile najua mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais na sauti ya mkuu wa mkoa ni agizo la rais, naamini kwa watendaji kusema kama wanalipa kwa siku tatu, naamini hela hiyo italipwa, kwa sababu sauti ya rais ni agizo. Kwa hiyo sina shaka ya kulipwa, ndio maana nasema kwamba Mungu ambariki sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mkuu wetu wa mkoa Paulo Makonda. Alijua kabisa anatupa kiongozi wa namna gani kwa mkoa wa Arusha.
Okay, hizo fedha umezidai kwa muda mrefu, kwa maana ya zaidi ya miaka 18. Na tunafahamu hizo fedha pengine ungezipata kwa muda zingekusaidia kuweza kusukuma baadhi ya shughuli zako nyingine, kwa sababu ulikuwa ukitegemea. Umepata hasara kiasi gani kwa kutokupata hizo fedha kwa wakati?
Mwandishi, hasara nimeipata kabisa, nimepata kwa maana milioni 227 ya mwaka 2007. Kama ilikuwa ni hela ninayozungusha ningekuta leo tunaongelea mimi na milioni labda bilioni karibu mbili, bilioni karibu 5 ya wakati huo kulinganisha na thamani ya hela. Lakini kwa vile utaratibu wa uliopo, mi sijui waliangalia nini kwenye vigezo vya kulipa interest ya mtu ambaye hela yake imekaa ya muda mrefu kama hiyo. Ingestahili hata kama wamekubali kunilipa basi wanipe na interest.
Tunaona mkurugenzi wa jiji la Arusha, mhandisi Hamsini alisema kwamba hizo fedha utalipwa na watatumia fedha za ndani kukulipa ndani ya siku 3. Unaona kwamba hii angalau itakusaidia?
Kwa kweli mwandishi, mimi nimshukuru tu Mheshimiwa Mhandisi Hamisi Hamsini, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Kwanza alionyesha kumheshimu mkuu wa mkoa na sauti ya mkuu wa mkoa na kuniahidi kunilipa kwa siku 3. Sina shaka na mhandisi kwa sababu kwanza yeye ni mhandisi na anajua si wahandisi tunavyoteseka. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maneno aliyoongea mbele ya mkuu wa mkoa na mkutano wa hadhara hataweza kubadilisha kauli.
Hii kazi umeifanya kwa muda gani ya uhandisi?
Mi kazi ya uhandisi kwenye kwa maana ya usajili nimefanya zaidi ya miaka 20.
Ulishawahi kukutana na changamoto kama hii?
Kwa kweli sijawahi kukutana na changamoto kubwa kama ambayo nilikutana nayo halmashauri ya Monduli, kwa sababu ni halmashauri ambayo kwanza nilifanya kazi kwa uaminifu nikiamini kwamba ni serikali ambayo ina mawaziri wakuu ambao waziri wakuu wawili ambao wamepita wamesimama kwenye hilo jimbo. Kwa hiyo sikuwa na mashaka hata pale nilipokuwa na agizo nilikuwa najua niko kwenye mikono salama ya kufanya kazi, kwa maana ya ni jimbo ambalo lina viongozi wakuu wa nchi. Sikutegemea wala sikuamini kwamba labda ningekuja kufanya nao malumbano ya muda mrefu namna hiyo.
Kama ulivyomsikia, huyu ni mfanyabiashara Patrick Swai ambaye ameeleza jinsi ambavyo aliweza kupata hasara ya fedha zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania kutokana na kuidai halmashauri ya Monduli zaidi ya shilingi milioni 227 ambazo alikuwa akizidai zaidi ya miaka 18 iliyopita. Na baada ya mkuu wa mkoa kutoa maagizo, sasa hivi angalau anadai kwamba ana furaha kutokana na kwamba fedha hizo huenda zikalipwa na akaendelea kufanya kazi zake kama kawaida, kwa sababu anasema kwamba zilikuwa zimekwama na endapo zingetolewa kwa wakati zingeweza kumsaidia kuweza kupata kiasi kikubwa cha fedha, lakini pia kumwezesha kuweza kuendeleza shughuli yake ya uhandisi ambayo anaifanya. Kwa hiyo bado tunasubiri hizo siku 3 ambazo zimetolewa tuweze kufuatilia, tuweze kufahamu je, fedha hizo atazipata au vipi, kwa sababu tayari mkuu wa mkoa alishatoa maagizo. Takurudi tena hapa kwa Watanzania au jamii nzima kuweza kuwapa taarifa kama mfanyabiashara huyu tayari amelipwa fedha zake au la. Ripoti za AyoTV na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.